تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخوة الأماجد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, miongoni mwa neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhana ni wa kushukuriwa ni pale alipowaumba waume wachache wanawake wengi. Rehma na amani zimwendee, zimshukie, zimteremkie, zimbubujukie kwa wingi kiongozi aliyojawa na nyingi ihsani, kipenzi cha mabilioni ya waumini, Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wapendwa, insha Allahu taala Napenda tuzungumzie mada nyeti. Hii mada ni mada ambayo kwamba inapendwa sana kusikilizwa na waume na inachukiza sana kusikilizwa na wanawake. Ni mada ambayo kwamba imegonga vichwa vya wanandoa vibilmithal mbalimbali vimedhihiri miongoni mwa majumba ya kindoa ya Waislamu hadi kupelekea sintofahamu ambazo kwamba mpaka wa leo huenda baadhi kama si wingi wa wanandoa bado wanachanganyikiwa na swala hili. Ndani ya Qur'ani tukufu unapoona aya imeanza na wa in khiftum, basi tambua ya kwamba kinachofuata mbele kinapimwa na mizani ya usawa baina ya pande mbili. Zimekuja wa in khiftum zaidi ya moja ndani ya surati Nisa. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika sura hii aya ya 35 asema wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma yuwaffiq Allahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Allah subhanahu asema wa in khiftum, na iwapo mutachelea, na iwapo mutaogopea ugomvi kati ya wewe mume na wewe mke, kiasi cha upeo ugomvi huo umewashinda nyinyi kuusuluhisha, basi tafuta msuluhishaji mmoja, ima upande wako wewe mume, na atafute msuluhishaji mmoja ima upande wake yeye mke. Na iwapo wawili hawa watakuwa wanataka suluhisho, basi atawafikia Mwenyezi Mungu kati ya wao wawili. Hakika ya Mwenyezi Mungu tangia hapo awali ni mjuzi, ni mwenye hekima na ni mtambuzi wa mambo. Wa in khiftum nyingine ipo ndani ya sura hii Nisa. Mwenyezi Mungu Subhana anaweka uambatano wa mambo mawili yanayohitaji uadilifu. Allah Jalla Jalaluhu asema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisaa MATHNA wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahida aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Katika sunna ambazo waume wa kileo wanazipenda Sunna ambazo vidume vya kileo wanavipenda ni sunna ya kuongeza wake. Katika sunna ambayo wanawake wa kileo wanaichukia zaidi ni sunna hii ya kuongeza mke ama wake. Na lau maandamano yangelikuwa ni ruhusa, wanaiadhu billahi, Mwenyezi Mungu ajalie mbali hilo, kwa wanawake kuandamana kutafuta haki zao, wangeandamana juu ya aya hii. Lakini ndugu zanguni wapendwa, nipeni ruhusa niwatetee hawa wanawake wa Kiislamu wa kileo. 70% za ndoa za uke wenza zinakosa kuwafiki malengo na kuleta utulivu kwa sababu ya waume. Wakati mwingine baadhi ya wanawake wako sahihi, hawataki ukewenza kwa sababu ya mashaka wanayoyaona ndani ya ukewenza, na mashaka yenyewe kwa asilimia kubwa yanasababishwa na mume. Ndipo wanaposema kwamba waume wanaona mwanzo mwa aya tu, ongezeni wawili, watatu, wanne, lakini ultimatum Mwenyezi Mungu anayoipeana mbele wanafuta. Hawakukosa wanawake hawa. Jambo la ukewenza si baya, ni jema. Zipo sababu msingi za kijamii ya kileo ambazo kwamba pana udharura ya waume kuongeza. Tufanye takwimu za haraka haraka tu, tuje pwani yetu hii. Vijana wangapi wa Kiislamu wa kiume wako kwa madawa ya kulevya? Vijana wangapi wa Kiislamu wa kiume wapo kwenye ujambazi, kata funua piga ua? Vijana wangapi wa Kiislamu wa kiume wenda safari zisizoeleweka eleweka kichwa wala mkia? Sasa hawa wanawake wote wende wapi? Uhawara, wafanye ukahaba, wawe ni mabinti poa? Haiwezekani. Ndio maana mlango ukawekwa wazi kwa sababu ya udharura huu na mwingine mkubwa, imepelekewa ruhusa ya mume kuongeza mke wa pili. Lakini kabla ya kuongeza mke, kuna mambo ambayo mume anapaswa ayazingatie, na hapa ndipo vidume vingi sisi tunafeli hapa. Unapoongeza mke wa pili, eti kwa sababu mke wa kwanza ni pasua kichwa wasemavyo, basi hata huyo mke wa pili atakuwa ni pasua birika vile vile. Unapoongeza mke kwa sababu fulani kidume kinasifika mtaani kuwa ana wake watatu wanne, hata yuko na spare, basi na wewe eti ukaongeza kwa sababu yeye kaongeza tu, kihakika unaongeza matatizo zaidi ya kupunguza matatizo.
Mke ni mfano wa kujenga nyumba ya ghorofa. Hakikisha ground floor iko madhubuti kabla ya kupandisha. Ikiwa mke wa kwanza tayari rega rega, ha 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 ha, hi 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 hi, kisha unaongeza mke wa pili, ni sawa kupandisha ghorofa ilhali ground floor foundation yake it is so poor, haina ustahamilivu wa kubeba, zinaporomoka zote mbili. Ndio Mwenyezi Mungu Subhana, kwa kuwa anatupenda sisi, sababu ni maumbile ya mwanamume kupenda wanawake, ni maumbile, ni maumbile ya wanaume kupenda wanawake, haya ni maumbile. Suratu Ali Imran, tizama aya ya 14. Allah Subhanahu asema, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, imepambwa kwa watu pendo la matamanio kwa wanawake. Kwanza hawa ni watu gani? Waume. Ni maumbile ya mume kupenda mke zaidi ya mmoja. Haya ni maumbile, lakini sio waume wote wanaweza kukaa na mke zaidi ya mmoja, kwa sababu kuna vigezo maaluma ambazo mume anapaswa awe navyo ili aweze kuishi na mke zaidi ya mmoja. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu kalitambua hilo tangia hapo awali, Allah Jalla Jalaluhu akasema, wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, na iwapo mtachelea ya kwamba hamtofanya uadilifu, basi bakini na mmoja. Na kwa kuwa Allah Subhana katuumba sie, katupa uhai sie, anatutambua vyema sie, Mwenyezi Mungu Subhana anawaambia waume saraha raha ndani ya hii Suratu Nisa, anawaambia walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-maili fatadharuha kalmu'allaqa wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha ghafuran rahima. Walan tastati'u, na katu hamtoweza. Neno lan wananahau wanatuambia ni harfu nafi wa nasbin wa istiqbala, ni herufi ambayo kwamba kitendo kinachofuata hakiwezi badilika kwa hali yeyote ile, na katu hamtoweza kuwa waadilifu baina ya wanawake. Kwa mujibu wa baadhi za riwayat zinasema wakize Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mke aliyekuwa anapendwa zaidi kuliko wengine ni Aisha. Inaweza mume, penzi ni siri la moyoni, kwenye kuwapenda wanawake hawa na kuishi nao, Hamwezi kufanya uadilifu 100 chini ya 100, haiwezekani. Unaweza ongeza kwa mke mmoja hadi mwingine kwa 1% ama 2 ama 3 na mfano wake, lakini anachotupa tahadhari nacho Allah subhana asema fala tamilu kullal maili fatadharuha kalmuallaqa, na wala usiegemee upande mmoja kabisa kabisa, yani huu upande mwingine utamdhalilisha, utamfanya kama ni mwanamke aliyetundikwa, hajui kaachika ama bado yupo kwa ndoa. Kwa hiyo ndio uadilifu ambao mume hawezi kuutimiza, wa mapenzi, wa utunzi, utazidi kumoja kuliko kwengine, lakini haina maana wake wote hawatopata furaha, haina maana wake wote hawatopata utulivu, haina maana wake wote hawatopata usawa, ni kuzidi tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhana anawasaidia waume wasipate tabu, kwa sababu vipo vidume balaa. Unajua, kwenye kuongeza kuna kaifia mbili za kuongeza mke, sirran wa jahara. Ima uongeze siri ama uongeze dhahiri. Unapokuja kwangu nikuozeshe siri, naweza kataa, ila mpaka kipimo mahsus kiweko kithibitishe una udharura gani kidume weye kuoa siri, kwa sababu madhara ya kuoa siri ni mengi kuliko kuoa wazi ama dhahiri. Siku moja mawifi wananong'onezeana, mawifi nasema, basi jamani, kutoka aoe hata simu zetu hashiki huyu. Wifi yao akasikia, akawauliza, nani kaoa? Akamwambia, kwani hujui wewe? Si mumeo kaoa. Pu chini ameanguka. Heka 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 heka, wanamkimbiza hospitali, amekata roho, amekufa. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah an yakuna rahmatan lil alamin. Sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, ahbabi alkiram, mume anapooa siri Sheria inamkubalia, lakini pana uwezekano mkubwa wa kukosa kufanya uadilifu. Wake wengi wanaugua mental health, wamepata viungulia, ulcer, pressure, kwa sababu anapata kujua mumewe kaoa miaka 3 imepita. Sasa anajaribu kuleta flashback na memories, tarehe fulani, siku fulani, kanambia kuwa nyanyake kafa nyumbani, anakwenda kumzika. Tarehe fulani, tarehe fulani, kidume hiki kikanambia ya kwamba amepata mwaliko Nairobi wa wiki moja wa kidawa. Tarehe fulani, tarehe fulani, kanambia kidume hiki ya kwamba pana udharura wa mkutano wa usalama huko nyumbani. Sasa akijenga yale maneno mumewe aliyokuwa akimwambia ambayo hayakuwa ya ukweli, ni uongo mtupu, ni mengi. Sasa trust inafanya nini? Inavunjika. Siku hizi sisi tumezoea tunakula nyama kwa wiki mara 3. Nyama siku hizi ni kwa mwezi mara 2, kisha ya kulazimisha. Kumbe kidume kaongeza hiki. Mwanangu, walikuwa shule za kibinafsi wanapata quality education, wametolewa mpelekwa shule za chini ya mti, wanapata elimu duni, kumbe kwa sababu kaongeza. Tulikuwa kwenye 3 master bedroom, tunakaa vizuri wenyewe. Mume wangu analia kuwa maisha yamemsonga, kashuka kipesa, tunakaa kwenye bedi 6, kumbe kaongeza. Hivi ndivyo tunavyowaua wake zetu pole pole, na vidume havijali, potelea mbali nini. Ah, we niache bana, usinizengue bana, huyo nini, ah, moto huko sasa nani kawasha moto? Si ni wewe ndio umewasha moto, si uzime. Sasa unapowasha moto unauacha uwake, unakwenda kwa mke mwingine kujituliza. Yeye nani anafaa amtulize? Kidume, maadamu umeamua kuoa, tangaza msimamo kwa mkeo wa kwanza. Hata kama utapata mikiki mikiki vipi, stahimili. Ukiyavulia yaoge, usiyajaribu jaribu eti unajaribu huku, hapana. Ukiyavulia yaoge kidume. Yuko mwanamume mmoja, mkee siku hiyo ashangaa kwa best man, ampiga mjoho, mke wangu fukiza fukiza, mke wangu ni harusi ya rafiki yangu tu huyu, nikikosa haifai, mke wangu fukiza. Mke anafukiza, mke anafukiza, anafukiza ubani, udi mwenyewe anapaka paka miski. Mara message imeingia kwenye notification ya WhatsApp, bwana harusi uko wapi? Masaa ndio haya. Ah, mke kaiona, ebo, kumbe anakwenda kuoa huyu. Hey. Sasa mfanyaje mi? Akasema oh, ujanja unateguliwa na ujanja mwenzake. Kazi ndogo. Mume wangu, kuna juisi nimekutayarishia kabla ujenda kama bestimani kwa harusi ya rafiki yako, naomba unywe. Sawa mke wangu, basi kazana. Okay babe, na kazana. Mbio ameenda kwenye friji, katia juisi, katoa juisi, katia kitu, katia dawa, mume kanywa pap. Watu msikitini wamejazana, makamera manini, mwana harusi anasubiriwa haonekani. Ameamka saa 6 usiku. Mke wangu kunini? Ambia mke wangu kunini, una bahati wewe. Siku nyingine ukijaribu ukiamka ni kiyama. Kabisa. Kwenye kuoa siri ni bwana mmoja tu pekee ndiye kafaulu. Ubwana rubani.
Siku mamake alipofariki, mkewe wa siri aliyoko ghaibuni akamleta na watoto kuja kuzika. Sasa wanafamilia wanashangaa, wanaona pacha wawili hawa vile vile kama mzee fulani, kopi wenyewe wanavyosema. Sasa mawifi wakapandwa na jazba, dada zake mume aliowasiri wakapandwa na jazba, wakamwendea mke wa kwanza, kwambia usikubali, sisi tuko na wewe. Hakuna support wake wa kwanza wanayoitaka kama dada zako. Hiyo wakiipata wanapendua, wanakupendua mtu wangu, wanakupendua asubuhi na mapema, wanakupendua. Yeye akamwambia kuna nini? Hama kawa siri, kwa nini? Tuambie tumfanyaje, tuko na wewe, tumfukuze au? Akamwambia la, mwacheni. Mwacheni, msiniletee ugomvi na mume wangu. Wakashika kichwa, unasema nini? Sema sitaki ugomvi na mume wangu. Kwa nini? Kwa sababu kutoka aoe tofauti mimi sijaiona. Kwanza naona anzidi kunipenda. Nyumba hii kavunja kaweka gorofa, TV hii katoa kaweka kubwa, gari yangu kabadilisha kaweka nyingine. Mimi nina tabu gani? Mazuri kila kukicha yazidi. Kama kuongeza ni furaha, kuzidi ni aongeze, mimi sina tatizo. Unaiona siri hii? Kaoa siri, lakini tofauti yake kwa mke wa kwanza hajaionyesha. Ndio Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah alipokuwa anaichambua hii wa in khiftum an la ta'dilu fawahida, asema ili ikamilike adala, ili uadilifu ukamilike, basi ni nguzo tatu ziwe imara. Nguzo ya kwanza al-istitaa, uwezo. Uwezo, vidume wenzangu. Uwezo. Yuko mmoja wa maustadhi, lakini si yule ustadhi aliyekamilika, naweza sema ni ustadhi nusu kamili. Yaani tayari mshahara wake 200, kisha kaongeza mke wa pili. Wanawake wananenepa, yeye anakonda. Utafikiri nkijiti hivi, vishimo vishuka baba, utafikiri mgonjwa. Mke zaidi moja inataka uwezo. Inataka uwezo, si hivi hivi. Hebu niambieni wewe, kupeleka semi trailer, zile semi trailer, container kama 4 nyuma, huwa inataka nini? Inataka uwezo. Sio pikipiki ile guruguru tayari waenda, hapana. Riba zenyewe tayari balaa, riba zenyewe tayari balaa. Kwa hiyo istitaa, uwezo. Akasema ya pili ni sihatul jasadi, afya. Afya ya mwili muhimu. Sio wewe mwenyewe 100 meter huendi, kisha waongeza chombo. Ehi, unafanya mchezo wewe. Afya ya mwili waume. Kisha ya tatu alfaragh, uwe na muda na wake zako. Sio leo uko Tanzania, kesho uko Europe, kesho kutwa uko wapi, unawacha wake zako tu hapa wanagaagaa tu. Hapana, uwe na muda nao. Ulama wengine wakasema ikiwa utapata mwanamke ambaye uwezo anao, wewe afya yako unayo na muda unao, wallah wabiha wa neema, hiyo ni golden chance, tumia ruhusa. Si kweli kuwa ukiongeza mke wa pili utapata balaa nyingi mpaka uongeze watatu. Si kweli. Ukiwa na mke mmoja raha, ukiwa na mke wa pili raha, Ukiwa na mke watatu raha, wewe ndio chanzo cha furaha kwa wake zako. Ni kweli inawezekana umpende mke zaidi ya mmoja, lakini wake zako wanaweza kuuliza, kati ya mimi na yule nani wampenda zaidi? Mwambie wewe na umthibitishie kuwa yeye unampenda zaidi. Na bahati mbaya sisi waume wa kileo tuna nyoyo za vibofu. Tukipulizwa kidogo tutapasuka, pofu, tumeisha. Lakini waume wa zamani wema waliotangulia walikuwa na nyoyo za tubeless tires. Hata ikiingia mwiba inapachikwa kiraka, inapulizwa na inawili, safari inaendelea. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ni siku ya Zainab. Nyumba za Mtume tunazifahamu, estate moja maridadi kabisa, zinapangana papa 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 zake zake. Mtume kakumbwa na ukaraa wa kibinadamu, katoka. Alipotoka Zainab akashtuka, akafunga mlango kwa ndani, hali Mtume hakuufunga. Mtume anarudi kufungua mlango, anaona mlango mfungwa, anaambiwa sikufungulii, leo ni siku yangu na kwenda kwa wakeze wengine. Jamani, hata pia Rasulullah pia jamani, mimi na wewe wenye nyoyo za vibofu tungefanyaje? Si tungevunja mlango? Mtume alimbembeleza, sio dakika 10, jisana anambembeleza tu mpaka moyo akaulainisha. Unaona moyo wa tubeless taya huu, mpaka tuwe na mioyo mipana ya kuwabeba. Siku khadima wa Zainab kaleta chakula kwa Mtume, ni siku ya Aisha. Kama ada na desturi, chakula chengine kwa nyumba nyingine hakiwezi letwa kwa Mtume mpaka kimpitie mke wa zamu. Khadima akachukua chakula akampelekea Zainab. Baadhi ya masahaba wako na Mtume pale. Zainab akauliza, cha nani hichi? Aisha, cha nani? Akaambiwa cha Zainab. Si alikiachia? Chakula alikiachia kwenye sakafu. Wewe ungefanyaje? Pap, kibao, una adabu wewe, maswahaba wao wanamtania aibu. Hapana, ana wivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainama yeye, akaanza kuokota yeye kile kilichovunjwa. Hajua wivu, anaambiwa ni masahaba zake, mama yenu ana wivu, mueleweni tu. Ipo siku Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa baadhi ya riwayat, iliposhuka ile aya ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurun rahim. Riwaya zimekuja nyingi, lakini miongoni mwazo ulama tafasiri wa riwayat wanasema ya kwamba ni siku Mtume alishikwa na Mariyatul Qibtiyya kwenye kitanda cha Hafsa, wananong'onezeana. Hafsa akaingia akawafumania, kwa lugha nyingine kawashika. Hilo jambo dogo hilo. Hilo jambo dogo. Wewe mkeo watatu ukae naye kwenye kitanda cha mkeo wa kwanza, aje awashike, itakuwaje? Utakula makofi, unafanya mchezo wewe. Ile meli yake, ile meli yake ya kusafiria, anaingia nahodha mwingine. Ehe. Hafsa akaweka kesi kubwa. Mwingine anasema kimeumana. Naam, kimeumana kweli ilikuwa. Sasa Mtume afanyaje ili amtulize? Sema hili ni kosa, nishampa talaka huyu Maria, nishamwacha. Hafsa akaenda kwa kina Aisha kujisifu, mna habari? Mimi si mchezo. Akaachwa mwenzenu, cheza na mimi wewe, binti Umar. Anajisifu, na kumbe ni kuachwa tu, by the way, ili kusuluhisha mambo. Kwa hiyo ndugu zanguni, kupata mke zaidi ya mmoja raha, kama namna kupata mke mmoja raha, lakini tusikurupuke tayari tunaongeza.
Hapana. Jambo la kwanza, muandae mke wako wa kwanza, mfanyie maandalizi ya kisaikolojia, mfanyie maandalizi ya kisaikolojia, mfanyie maandalizi ya kimoyo. Kaa naye zaidi kuliko siku zote, mpende zaidi kuliko siku zote, mtunze zaidi kuliko siku zote. Yuko bwana alimbembeleza mkewe mwaka mmoja na nusu, huwa anataka kuongeza mwaka mmoja na nusu. Siku anakuja, mke wangu asemaje? Ondoka hapa, huna adabu wewe. Huyo anaondoka. Mke wangu vipi? Sitakusikia wewe, kwani sunna zote uzioni hizo mpaka hiyo? Ondoka hapa. Sawa mke wangu, nimekusikia. Mke wangu na friji zuri na kununulia. Asante mume wangu. Baada ya muda mke wangu asema, wewe una nini wewe? Baada ya mwaka mmoja na nusu, mume wangu unzidi. Haya, nakusikia basi. Ndio ruhusa ishatoka hivi. Kidume akaongeza kwa amani. Sasa wewe wataka kuongeza kama Kozmeni yani. Baada ya swala alfajiri huyo umeenda kwa mkeo wa pili. Kazana kazana, time sio. Njoo njoo wapi, time sio. Ebo. Saa moja mbio kwa mkeo wa kwanza. Ulikuwa wapi? Nilikuwa darsa msikitini. Unaiona balaa hiyo sasa? Tengeneza msimamo, ndiyo nguzo ya kusaidia wewe mwanamume kwenye uadilifu katika mambo ambayo wanawake wengi wanadhalilika. Mke wa pili anadhalilika. Kisha kibaya zaidi ni pale mke wa kwanza anapokuwa yeye ndiye mume. Si anjua. Sikiliza sasa, hapa siku tatu, kule siku moja. Ni mimi nakuzalia yule gumba asizae. Wanapanga. Sawa mke wangu, hii dayuthi mkubwa wewe. Haitowezekana kupatikaniwa adala. Mwanamke ana maumbile ya kupendwa peke yake. Haya ndio maumbile yake mwanamke. Na unapokaa na mkeo zaidi ya mmoja, lazima kila mke ukae na level ya kumthibitishia kuwa yeye ndiye yeye, hakuna kama yeye. Sio wewe tena umekuwa hijacked sasa. Mkeo wa kwanza ndiye anayepeleka familia za wakeze wengine, hata wadhulumu hawawezi wao hilo.
Adu Allah an yaj'alna.